And I don't take it back, and I don't know how to play fiddle to people to please people on TikTok. Na narudia tena. And I say this, it's unfortunate that Milly Wadok passed away. And I'm repeating again, her death should have been prevented. Her death was preventable. The fact that she did not get proper medical care, or the fact that she did not have a proper team or people that were guiding her all through that difficult pregnancy is the reason why she's not here today. That is from the reports we've been told right from NTV and everything. Okay? Sawa sawa. So she could have been saved. And let me tell you, Sharon would have been Milly Wadok today if people did not give their money, and if Sharon did not go to Aga Khan Hospital, she would have been Milly Wadok today. And that's just the truth of the matter. Unasikia? And I'm repeating again, issues of pregnancy, unajua, social, sexual reproductive health, a big, big, big killer ya wanawake in Kenya. A lot of women are dying because of pregnancy-related issues in Kenya. And most of them are preventable, most of them are avoidable, but because a lot of women do not have access to proper health care in Kenya, they end up not being able to prevent these deaths, which is sad. That's why we have a lot of pregnant women dying. Either they die before they give birth or they die when they're giving birth. There's so
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tuanze. Habari zenu, I hope that kila mtu ako sawa, everybody is well. Guys, let me as well, guys, let me as well, guys, let me. Nanipigia simu kwa nini? Don't call me. Sitaki mtu mwenye ananipigia simu saa hizi. Yeah. Nasikia. Wacha niwaambie kitu about me yenye hamuelewi ama pengine maduanzi hawaelewi. Whatever I need to talk about or wherever I want to talk about something, if I want to talk about a serious issue, I will talk about it with the tone that it deserves. Sawa? Kama nataka kuongelelea vitu ambavyo nafaa kuongelelea, sana sana nikiongea kwa lugha ya Kimombo, I will talk about issues with the tone that they deserve. Kwa sababu hiyo message ni kwa wale wenye wanaweza kuelewa. Sio wa analyst wenye vichwa zao ni pomblo, wanaanza kuanalyze message ati mtu ako na masauti tatu ama nne kwa sababu hawaelewi Kiingereza ambayo naongelelea. Sawa. Sometimes when I want to talk about things that are serious and I want to address them, because this is a national platform that is paid attention to by national people, I talk or I speak either in English because I need the message home. So kama we ni analyst na hauelewi Kiingereza ambayo natumia, it's not my problem. So if you want to analyze that and change it to think ati oh, ati ako na masauti 10, sijui sauti 5, no, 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 no. It's called art. Art enables you to express yourself using different tones so that people can understand what you're saying, depending on the mood and depending on the message. That is what communication is all about. When you want to be an effective communicator and you are an artist, you have to understand the tone, the language, and the setting when you're communicating. Sawa sawa. That is a message kwa Maduanzi. So when you try to analyze Diana and you're talking about Diana having 20 voices, please, vichwa pomblo, use your head. My message yesterday on Albert Ojwang, I used mainly English because I wanted that message to reach the people that it was relevant to. People who understand what Kenyan politics is. People who understand what good governance is. People who understand that we are headed for an election. People who understand police brutality. People who understand extrajudicial killings. People who understand the anathema that is currently in the mouths of Kenyans. My message had its purpose and for a specific group of people.
If it wasn't meant for you, don't try to analyze it. Don't try to misconstrue it so that it suits your needs. Sawa sawa. Ama kwa sababu mnanionanga hapa kwa platform mnafikiria mimi ni class yenu. My friend, me I sit on different places. Don't think that because I have the opportunity of mingling with you here, mkisema vitu zenu za ujinga, unafikiria sasa tumefika kwa place yenye tunatoshana. Taka taka. Don't ever think that. Another thing, ukikuja kwa platform yangu pale nimeweka video zangu eti unaanza kuandika ujinga sijui oh watoto wa Milly sijui nini, you will be blocked, my friend. Mimi I've told you I'm not looking for followers on TikTok. Neither am I looking for people to love me. Mi sitafuti love kwa TikTok. I've been loved several times, okay? I was loved for 19 years in a marriage. I was loved for 5 days when I was married in Kisii. I was loved for 1 week when I was married in Siaya. Okay? I have experienced love from men. I have also experienced it from my parents. Umesikia? So don't come here looking at me and thinking ati ukikuja kucomment kwa platform yangu kusema ati huyu ni mchawi, those things I don't give a damn about those things. I'll simply block you. So don't go to my platform to spew your garbage. I don't have time for stupidity on TikTok. Dear TikTok, please protect my life. I want to talk about fundamental issues in Kenya that are affecting the Kenyan people. And I want to talk about revenge porn. I want to talk about a case here in the United States that concerns a person here. Please protect my life because it's essential that this message comes out. And dear TikTok, I also want to talk about funerals, and I also want to talk about death and grief. Please, and I also want to talk about solicitation. Dear TikTok, protect my life. Sawa. Hiya. Otherwise, good morning, everybody, wherever you are. Here in the US, it is morning, 8 o'clock, 8 a.m. here in the East Coast. And yes, I believe that in Kenya it should be evening or afternoon. I hope so. I believe so. And once again, I am so glad to be back here on TikTok. And let me make this clear. This is my account. I can open it whenever I want. I can close it whenever I want. I can come to TikTok whenever I want. I can leave TikTok whenever I want. I do not need nobody's fucking permission to leave or come back to TikTok. So get that in your thick heads and thick skulls. I do what I please. This is my platform. Alafu another thing, wale wenye wanajaribu kuripoti account itabidi mtafute watu wengi wawasaidie, sawa? This account can only be dropped by TikTok if I have violated something on TikTok. But nyinyi kukaa ati mnaripoti account yangu. Ha, ripotini niwapatie ama nisimame tu 1 hour kama nimenyamaza muripoti nione kama itaanguka. Chekesha. Idiots. Aye. Yes, so let me first of all begin by saying something that I think I need to talk about, and I'm repeating it again because I had lightly talked about it kidogo tu. Acha turudi hapa kwingine. Sasa ndio niongelelee kitu nataka kuongelelea hapo kidogo. Na naweka wimbo hapa. If the shoe fits.
$1 hot coffee.
Dada. Now let me make myself very clear, because it looks like yesterday when I talked about Milly Wadok's issue, kulikuwa na mavichwa pomblo mahali zilikuwa zimekaa mahali, and as usual, because this platform is full of shallow people, and I've said it all the time, that the level of IQ of about 80% of TikTokers is so low it cannot even be weighed or measured anywhere. So most people hapa akili zao ni ndogo kabisa. Like I've said again, the level of IQ yenye watu wako nayo hapa, 80% of people on TikTok, especially Kenyan TikTokers, they have very low IQ. And I do agree that sometimes for most of them it's not their fault. All of these things happen for various reasons, and all I can hope for is for them to improve their ways and of thinking. Hope, that's all we can hope for.
So I'm going to repeat myself a little bit and maybe make my message very clear about what I talked about yesterday. Na narudia vizuri ndio mwelewe, because mimi, one thing that I believe in, I don't mince my words and I don't take it back and I don't know how to play fiddle to people to please people on TikTok. Na narudia tena. And I say this, it's unfortunate that Milly Wadok passed away. And I'm repeating again, her death should have been prevented. Her death was preventable. The fact that she did not get proper medical care, or the fact that she did not have a proper team or people that were guiding her all through that difficult pregnancy is the reason why she's not here today. That is from the reports we've been told right from NTV and everything. Okay? Sawa sawa. So she could have been saved. And let me tell you, Sharon would have been Milly Wadok today if people did not give their money, and if Sharon did not go to Aga Khan Hospital, she would have been Milly Wadok today. And that's just the truth of the matter. Unasikia? And I'm repeating again, issues of pregnancy, unajua, social, sexual reproductive health, a big, big, big killer ya wanawake in Kenya. A lot of women are dying because of pregnancy-related issues in Kenya. And most of them are preventable, most of them are avoidable, but because a lot of women do not have access to proper health care in Kenya, they end up not being able to prevent these deaths, which is sad. That's why we have a lot of pregnant women dying. Either they die before they give birth or they die when they're giving birth. There's so many women wenye wanakufa kwa sababu the kidney failure iconic was because of the sepsis. The kidney failure happened because of the sepsis. She had an infection and then everything, her organs started failing. She had renal failure, sepsis, because it's called, it looks like she had septic abortion. That's what it is. For those of you who care, you can go read about it. It's called septic abortion. That usually happens when you are pregnant and something happens to your pregnancy, either triggered by either, maybe an injury or an act of maybe vitu mingi, maybe unaanza kutoa mimba, kitu kama hiyo. Vitu mingi zinaweza kuicause in affect maisha ya mtoto ndani ya tumbo. Maybe unaweza kuwa umeanguka, kitu kama hiyo, alafu umejiumiza kule ndani. Mtoto ambaye umembeba kwa tumbo anaweza kuwa amekufa ndani ya tumbo yako, anaweza kaa kwa tumbo yako hadi wiki moja kama amekufa, kama hamjui. And so when this happens, when you're carrying a dead, the tissue that is, rotting inside, sepsis, and that's what usually happens. Na unaanza kukua na multiple organ failure because of the sepsis. That is what it is. So maybe I needed to explain that kina, and I'm hoping that madaktari, juu sisi mmesemanga sisi ni wajinga. Madaktari wenye wako hapa, wale wenye kuanga na mdomo kubwa, tafadhali take your time and you teach people about septic abortions, because that is exactly what happened. If you hear the explanation from those doctors, they'll tell you because sepsis, what causes it? When you have an infection, when there's tissue that is rotting inside of you and it's not properly taken care of, if antibiotics cannot help or cannot treat what is happening inside of you, then you start having multiple organ failure. That's what usually happens. Unasikia? Alafu hivyo ndo vile ikafanyika na akaenda aka and okay, somebody there is talking about inaitwaje nini? Ati blood poisoning. Guys, do you know that the poison haiwezi kosa kupatikana? Kama walifanya postmortem, poison itapatikana ndani ya damu. Ati hiyo, that was the cause of death, and very, very unlikely it is poison, because poison that kills you slow, first of all, hakuna vile ingeacha mama ati anabaki hapo. Wacha nikwambie, yeye mwenyewe kwanza ndiye angeenda, because I should have died of a heart attack or something. Unasikia? Because of the toxins in the blood. Tumeelewana? Because your blood goes all the way to your brain, it's pumped all over your body, inaenda pale kwa brain yako, and every time you take things that are toxic huko kwa kichwa yako, na you end up having less oxygen and you die. That's what usually happens. Unasikia? Kwa wale wenye mnaweza enda mkasoma biolojia kidogo, sawa sawa.
So I think for Nani, that just to me, it was like a septic abortion. And that is exactly what happened to our other lady. The other, lakini yeye alikuwa na bahati, alipata watu wakamsaidia, akaenda hospitali kama Aga Khan na akasaidika na ikasave maisha yake. Sawa, otherwise angekuwa yeye pia yeye among maiti, tungekuwa tunaongelelea maiti hapa. Yeah. Yes, if your body is septic, it means organs are failing and your prognosis is not good. Thank you, Ella. That's what usually happens. Sawa, so it's not a good way to die and it's really bad. And I hope women, you can go read about this, especially if you're pregnant or you are planning on getting pregnant. Kenya is one of the most risky places to get pregnant for Kenyan women because infant mortality is very high, okay? And wanawake pia, postpartum depression is on the rise in Kenya. So there's a lot that is happening. And then there's so much that is not even seen early. Kuna hizo, yani, there's a lot that goes on in the body of a woman when they're pregnant that if you do not focus on preventative care, and that means you seeing your doctors, going to every visit, making sure you talk to your gynecologist, make sure you have all the right doctors around you so that you get to know your progress and everything. It's so important. And anyway, it is sad that sometimes we have these conversations and we are speaking from a place of privilege. Like now, I am ashamed I am speaking from a place of privilege because the healthcare system in America can never be compared to what is in Kenya. So it's shameful I speak from a place of privilege. I do understand the difficulties that most Kenyan women face when it comes to getting prenatal care. And I understand how expensive the healthcare system in Kenya is, and I also understand how dilapidated it is. And I know that the healthcare workers are also not properly paid. It's just sad. It's pathetic what's happening in Kenya. But anyway, what to do? We just have to talk about these issues and that's it, and hope for change. That's all we can talk about. Focus on what we hope for. And this is why I keep on talking about the importance of this generation calling itself Gen Z. The protest, the noise that you're making, it's useless if you don't take it to the ballot and talk about change, systemic change. It's pointless. It's pointless. And I wish that people could focus in the county levels, because that is where the money is going. The money is coming from the national level, going into the counties because of Majimbo. If people were wise enough, you'd focus on building your counties, making sure that the money that goes down there and the leaders that are in the county level, from the governor to the senator to the MPs in the county levels, those are the people you need to be electing that care for you, people who understand the needs of the people on the ground. Otherwise, Kenyans, if you're focusing on the presidency, you're doomed. It's useless. It's pointless. Right now, we have the devolved system. Why are you focusing on the presidency? You know, we have money coming into the counties. Why don't you focus on growth within the county level and focus on leadership within the county level? Because if leadership within the county level is sane, definitely leadership in the national level will be sane. And that's why we talked about civic education and grassroots movements from the Gen Z and the need for working together. You are not going to oust Ruto by yourself, Gen Z. You're not going to make noise in the street and Ruto will pay attention. You're not. No, you are not. That's not how you attack a system. That's not how you go looking for accountability. It's not going to work. No. There has to be some sort of organization. There has to be some leadership structure, a trickle-down effect that comes from the national level down to the grassroots level. It's so important. Otherwise, we are just wasting time. I'm telling you the truth. Hizi vitu mnapiga kelele ati huyu mnataka justice. It's not going to happen. Nimerudi haraka, ulikuwa unataka nikuje na nani? Drama free. Wacha nikublock. Asante. Ulikuwa unataka ningojee kwa sababu kuna kitu unataka kunifanyia. Umetandika kitanda tukuje tulale. Nimekublock sasa. Wewe upige kelele huko kwa hiyo platform nyingine huko. Penye kuna madwanzi wenzako. So, I wanted to talk about hii story ya nani? Ya Milly. Naongea pole pole ndio mnisikize because naongea kwa Kiswahili, sitaki kuongea kwa Kizungu because sitaki madwanzi wapotee. I'm saying this and very clearly.
It is sad that Milly died the way she died. Thank you to all the TikTokers wenye walichanga pesa mpaka Milly akazikwa. Asanteni. Sawa, mlifanya kazi mzuri sana, asanteni. Kwa sasa ile kitu TikTokers mnafaa kuelewa ni kwamba familia yoyote ya mtu yoyote anaomboleza hapa kwa TikTok ni watu ambao tunafaa kuwa tunasaidia 20%. Watu wakifiwa kwa TikTok, make it a culture that you are only coming in as a support system. You guys are not learning your lessons. Hamjalearn na Chira, hamkulearn na Chira. Hizi vitu mumeanza saa hii, hizi biashara mmeanza ati mara nyumba, mara sijui rental, mara sijui kujenga. Hizi ndio vitu zilileta shida kati ya Baba Talisha na Shosho wa Chira. Hizi ndio zilileta shida. Na wacha niwaambie, there is no stranger who does not know you, mwenye si rafiki yenu, hakukuwa rafiki ya mama yako, eti anakuja kujifanya eti anawaambia eti anawapenda, anataka mjengewe nyumba. Chekesha. Ati mnadanganywa hapa TikTok ati Obidan cares for Millie's children. Ati Obidan cares for Millie's children. Ati anawapenda sana mpaka sasa ana advocate wapate nyumba, wajengewe nyumba, wakuwe na nyumba, ati sijui ati he cares. Who told you that? Nani amewadanganya? He does not care at all. None of these people on TikTok. And I'm telling you people, kama watoto wa Milly wananisikia nimewaambia up na, and I'm telling you the truth. Now by the way, ninaongelesha huyo mkubwa because si mtoto. I'm talking to that guy mwenye anaitwa Brian. Nobody gives a damn about you here. They are using you. You are being used to enrich other people. That's what they're doing. If these people cared for you and they cared about you, wangewacha wewe ufungue platform, wakufanyie mchango mara moja before mama yako azikwe, bas wafunge mchango, they mobilize watu wapatiene mchango, alafu bas funge chapter. Wangekuwa wanaheshimu hata legacy ya mama yako, hawangekuwa wanaingililia familia yenu vile nimesikia wameingililia familia yenu. Nimeona tu ma recordings hapo. Watu wanaingia kwa familia yenye wanaomboleza mpaka wanaanza kuvuruga na kudirect vitu. Seriously, how do you do that? Where is the respect? Most of the people wenye wameingilia hiyo familia yenu hata hawakukuwa close na mama yenu. Hawakukuwa close na mama yenu. They were not even friends with your mother. There is no video moja, hata no single video on TikTok ya Milly wa Doc yenye akona nani? Akona Peter Kioi ama Obidan. None. Not even one. Na nimesema hapa, there is nobody on TikTok here that has your interest at heart. That's it. Hiyo ndio ukweli yenye most people here hawataki kuambia. Wanawatumia na uchungu yenu na kifo ya mama kujinufaisha. Unasikia? Wanataka kutumia hiyo uchungu yenu kujinufaisha. Ndio maana wanaleta story ya nyumba. Na unajua wanaleta nyumba kwa nini? Kwa sababu wakisema nyumba, the same same people proposing nyumba ndio wataenda kutafuta agency yenye inauza manyumba. Mnasikia vile hiyo wizi inaenda kufanyika? Wanaenda kutafuta hiyo agency. Utapata hiyo agency Obidan amejulikana na hiyo agency, ama hiyo land Obidan amejulikana na hiyo, anaenda yeye anaenda kutengeneza deal huko nyuma. Hey bwana, pesa watu wana nini, tukisha identify hiyo kitu jo manze, tutatengeneza huku nyuma, mimi tapata 30% yangu, we hii land wewe ipigishe hivi. That is how these people make their money. Hebu mniambie Obidan anafanya kazi wapi? Wenye wanajua pali Obidan anafanya kazi mniandikie hapo chini. Write down where he's working. There is no way a person that is not related at all to you eti anaingililia issue yenu, ati anasikia uchungu mpaka anaona umebaki peke yako, mama amekufa, ati anaingililia na uchungu mpaka eti anataka kukusaidia. Hakuna kitu kama hiyo. Don't be cheated. Nobody, hata mmoja, they don't care at all. These people are there because when they collect this money, they also make money out of it. That's why kuna percentages hapa kwa TikTok. That is why mnaona most of the time kama kuna kifo hapa kwa TikTok, mnapata hawa watu wote wa cartel wote wanamkanga, wanakwanga kwa platform moja.
Kwa sababu that is how they make their money. And these people are shameless. Hata kama watachukua 20,000, 10,000, 50, 100, they'll do it. Nyinyi mmesahau drama yenye ilikuwa hapa na Chira. You forgotten. Mmesahau. Si kulikuwa na mahali mpaka shosho ya Chira alikuja hapa kutuambia eti Baba Talisha alikuwa na pin namba yake ya simu. Ama mmesahau you guys? You forgotten what happened here? Kulikuwa mpaka ati mahali shosho ya Chira angeza ku access bank account mpaka bank account ikafungwa. Ama mmesahau? Mmesahau nyinyi? You guys are forgetting so fast. This platform, the same same set of thieves. Ni vile tu wanarudi kama wamevaa t-shirt ya red. Kama walivaa t-shirt ya green kwa Chira, wakavaa t-shirt ya red kwa Otuoma, sahii wamevaa t-shirt ya blue hapa kwa Milly Wadok. That's what they're doing. It's the same group of thieves. But they're pretending all the time ati wanataka kusaidia. Hakuna usaidizi. Nimewambia TikTokers, mkitaka kusaidia watoto wa Milly, Brian akifungua platform, kama unataka kumsaidia chukua namba umtumie pesa. Umesikia? Wacheni hii story ya kukuja hapa ati mnajifanya ati kila saa mchango mchango mchango. Guys, as TikTokers you're just supposed to be a support system. Unapatiana tu support kidogo, yani tunafaa kusupport family kidogo, bas unaacha wanaenda. Family inafaa kucater for 80% of the funeral and expenses. As TikTokers you're just a support system. Unapatiana tu yako kidogo na unaenda. That is it. But the first that some people, acha ni block hii umbwa. Mmesahau mi pia ni moderator and I love to moderate. Napendanga kublock watu, I enjoy it. Umbwa enda huko. Unasikia? So hakuna haja ya kujifanya ati mtu wako akifiwa unakuja kuambia watu unapigia watu mabudget ya 200,000. Ati manguo 200 sijui nini. Hapana guys, let us be, tukweni na humility. Let us learn to be humble. Humility is a very big virtue. People get support for funerals, but you are not entitled to it. Nasikia? Hakuna mtu mwenye anakuowe pesa kwa TikTok. You are not entitled to anybody's money on TikTok. No. Nobody owes you a dime on TikTok. Nobody should be contributing to you. Sio lazima upatiwe pesa. Watu kukupatia pesa ni watu wanataka kukupatia, wanasikia uchungu, wanataka kukusupport. It's not a must. And nobody owes you because your mother has died. No one. No one. Wengine wetu hapa tulizika wamama kitambo. Unasikia? And we might even relate with your pain, but that does not stop us from telling you the reality. I'm saying it tena, narudia ndio wale madwanzi wasikie uchungu. Umesikia? Na ninasema because na address Brian, Brian is an adult. Is not a child. Mi siwezi ku address Sheila. Sheila ni mtoto. Unasikia? Mi naongelelea adult. Na nimesema because I believe Brian is an adult. Brian, you are an adult. You have to protect the legacy of your mother and protect your family from the TikTok cartels. That is one thing you need to do. If you need help from TikTok, open your live. Kuja hapo kivyako uchange. Stop getting TikTokers involved in your business too deeply. At least fanya kitu mamako alikuwa anafanya. Your mom might have been a TikToker, but I don't think she put watu wa TikTok kwa maisha yake hivyo vile mnataka sasa kuingililia. Busy. Kwa sababu wewe hata ujui hao watu wa TikTok, ni mamako alikuwa amewajua. Kwa hivyo ni wageni kwako. Kuingiza hao watu ndani ya maisha yako kabisa mpaka kwa familia yenu wanaleta vurugu. Patia mamako heshima zake akiwa ameenda. Give her that respect. Protect your mother's legacy. Don't allow TikTokers to troll it, derail it and derogate it. The way TikTokers waliderogate na waka make sure wameharibia Chira na shosho ya Chira. So uliona ilifika mahali mpaka Obidan alikuwa anakuja na suruali ya red na shosho ya Chira hapa. We ukiendelea mchezo na hao watu wa TikTok watakuaibisha. Nimekuambia. And I've said it and I'm saying it this very confidently. The daughter to Milly Wadok should be kept away from TikTokers, especially the men on TikTok, because wanaume wa TikTok wako na pattern kwa hii platform. Tunajua kazi yao ni ku take advantage of minors na wanawake. I do not say this with fear. I'm saying it with confidence that I think it is important huyo mtoto akuwe mbali kabisa na wanaume wa TikTok. Hata the idea that they can call na kumuongelesha is very shameful. Should not happen.
Na nimesikia hapo ati kuna mahali Obidan alikuwa anasema ati anamdescribe kwa public kwa live ati mtoto nini? Ati mtoto tosha, sijui mtoto he was using some words that are very very disturbing on a minor and a girl. Very shameful. And Obidan ni mtu mwenye ako na bibi yake. Tabia mbaya kabisa. Unaona? Nimewaambia hapa na si mimi nawaambianga na mnaona ikikuja hapa itapitia. Hawa watu wa TikTok wakiendelea kuenda kukutana na kina Sheila na Brian in 4-5 months down the line, mtasikia hapa kitu itafanyika. Mtakuwa mna deal na mimba hapa. Nimesema, mark my words. If you guys continue allow this mongrels kukua karibu na huyo mtoto mdogo, unajua nimewaambia hapa mtakuwa hapa hivi in a few weeks ile chai itakuwa inafunguliwa, ni huyo huyo Brian ndiye atakuja kuwalilia hapa kuambia vile Obidan amefanyia dada yake ama kina Kioi. Ni huyo huyo ndiye atakuja kufungua hapa nini platform kuambia hii na hii ndio imefanyika, si wadanganyi. Ni yeye ndiye atafungua platform akikuja kucomplain. I think it is important that as women, especially kwa hii platform, tukue watu wenye tuko na busara, because hakuna vile tunaweza sema ati wanaume ambao wako na historia ingine yenye inatatanisha hapa ati they are protectors of watoto yatima. Hapana, they are not. These are people who are taking advantage of vulnerable children. That's what is happening. Yeah, hiyo ndo kitu inafanyika. Na nimesikia, I don't have the truth about it. Nimesikia mtoto huyu msichana ako na babake Germany, na nimesikia mtoto babake amekuwa involved in their life. What I can tell Brian, please continue pushing for the dad of Sheila akuwe involved kwa life yenu. Huyo ndio mtu unafaa kushikilia sahi. Our support. TikTokers ni watu wenye wanafaa tu kukuja kando kwa support tu kikando, si eti ni wanakuwa involved kwa maisha yenu. Utakuja kulia hapa, nimekuambia. Utakuja kulia we Brian, nimekuambia. Na sahii mama ndiye alizikwa, hata haijakaa. Tafadhali wacheni mama apumzike kidogo, ombolezeni mama. You guys went through a whole chaotic time. Please take a break. Ombolezeni mama, wacheni zeni mama, wacheni zeni mama, wacheni. Eh? Si watu wakizika ama nyinyi mnafanyanga aje kwenu? Guys, hebu mnifundishe. Ama hii inafanyikanga tu kwa ni Precious, wacha ni kublock umbwa. Wacha ni kublock Precious Queen. Enda ukapanguze mkundu yako kwingine, umbwa hii. Haya. Huko kwenu mnafanyanga aje? Because sababu sisi kwa Wajaluo mtu akishazikwa hatufanyangi mchango. Mtu akishazikwa tunachukua time kama familia to reflect, alafu tunakaa polepole. Sasa hata muonekanangi, ndio maana mnaonanga kuna hizo sijui 30 days, sijui 20 days, ama mnafanyanga aje nyinyi? Eh? Yani this, unajua mtu akikufa mko na ile pilka pilka ya kupanga matanga, kwa hivyo hauna time hata ya kumourn. Unaona? Saa hii ndio hao watoto wanakuwa faced na the reality of the loss of their mother. Na imagine saa hii ndio unapata TikTokers kama kina Lady Jacqueline ati wanataka kuwaita kwa platform wakachange. Guy, mko na roho gani? Guy, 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 guy. Mimi naweza sema hao watoto waachwe waomboleze mama yao. Waache waomboleze mama. They need to stay, people need to stay away from these kids ili watoto waomboleze mama yao. Because tangu mama akufe kumekuwa na chacha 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 chacha, oh mara anazikwa, mara oh aliacha reas, mara nini. Watoto hawajapata nafasi hata ya kuomboleza mama. So the best that can happen right now out of respect is that we should not be having, unajua ati tulijua Lady J amenirudisha TikTok. Ai, kwa sababu Lady J ndiye alinifungulia hii account. Kumanyoko. Jacqueline anarudisha TikTok mimi. Kufanya nini? Ananirudisha kwa sababu ya nini? Ala. Hey, you must be dreaming. Do I even talk about that woman at all?
Shit. Wacha kuniletea uchafu kwa live yangu tafadhali. Sikuja kunidiscusia chokoras kwa live yangu. So wakati mtu amekufa kuna a lot of things that go on. Unaona, everyone is trying to get, unajua, everybody is trying to get things together so that there's a burial. Alafu unapata sasa after burial ndio uko na time ya kureflect sasa, hey, kweli ameenda. Unaona, aki kweli amekufa. Leave these kids alone so that they can go through the period of grief. Unasikia? Sio ati sahii ndio unakuja hapa ati ndio unaanza kuchanga. Guys, let's be realistic. Hii story, the greed ya cartels is so shameful. Like they don't have no boundaries. Yani mko greedy mpaka hamjui when to stop. Mmekubali muendelee tu. Kwa nini tulichanga pesa ya Chira before burial? Kwa nini? Si tulichanga before burial because we wanted the family tukuwe na nini? Na peace. Nje nijibu mtu hapa. Ati meno ilifanyiwa implant bado ninangoja ya mboro kwanza, naekewa mboro kwanza, alafu nitafanya implant baadaye. Acha nikublock, asante. Haya. Nani tena? Ako na swali? Uliza swali. Mimi najibu. Ukiniuliza swali nitakujibu vizuri. Yaani mimi saa ingine naonanga hawa ma TikTokers nashangaa, kwani mlilelewa wapi? Like where did you guys grow up? Huko makwenu wazazi wenu hawakuwafundisha? Like there is nobody that ever taught you how to behave. Like you are going to somebody's home, wamefiwa, unataka tena mkuje uwalete watoto, ulete watoto yatima kwa TikTok wachange pesa. You guys are sick. Nyinyi ni wagonjwa. Mimi nimesema personally as Diana Rose, I am not pro any mchangos that are happening. Mimi, I am very big on being a support system. That is all. Story ya kuweka culture ya mchango kwa TikTok, I'm against it. I'm really against it. I really do not think it's a good culture we are developing here. Hiyo ndio maana mnafanya watu wanajua. Hata hiyo culture ndio ilifanya wengine wanaleta watoto. Bado tujapata mtoto wa Peter Kioi mpaka leo. Mtoto wake mwenye alikufanga, mtoto wake wa Temu. Bado tunatafuta mtoto mpaka leo kwa sababu you guys developed a culture ya mchango na watu wakafikiria hii ndio njia ya kupata pesa. Hiyo culture ya mchango si ndio ilifanya juzi juzi hapa hapa kwa platform yangu kina nani wakaua wazazi. Si watu wangu wawili, moderator wangu mwingine aliua mzazi wake. Mmesahau? That is the culture we are trying to get away from. Unasikia? Because najua maduanzi hawaelewi, mnafikiria eti Diana Rose ako na wivu. No, there is no wivu. There is a toxic culture on TikTok that is making people have greed. Unasikia? Na hiyo greed ina push people to very very dangerous lengths. Ama kwani si ni uongo? Si kuna moderator wangu aliua baba yake hapa na mwingine akaua mama. Guys, ama ni uongo ama mmesahau jamani? Eh? Mimi tukagundua yani mpaka makaratasi nikatumiwa notification ya death yenye ni fake. Nikatumiwa kila kitu fake, kumbe hata sio ni baba yake. Eh? Unasikia? So we need to be very honest because some things that we do zina enable a very bad culture. Unaona? Hii story ya kuchangishia watu ati sijui watu wamekuja wakisema wako na cancer. Si ndio maana Miskara alichukua hapa 1.6 million. Na guys, mko aware? Mlijua kwa, wacheni niwapatie news ingine. Wacheni niwapee news ingine, nilikuwa nasahau aje. Hapa katikati ya story kuna news zinakujanga. Guys, mnajua Miskara hakuwahi fanya chemotherapy Aga Khan hata mara moja. Chekesha. Mumejua hivyo? Are you aware? And the records zilipatikana, zilifika kotini. Kuna mtu amepeleka huyo mama kotini. Mko aware? Wacheni niwaambie, hakuwahi fanya chemotherapy hata mmoja. Haya, nimewapea leakage kidogo. Even one, guys, she never did even one chemotherapy in Aga Khan. The audacity. The audacity. Unasikia? She never even did one chemotherapy in Aga Khan. Not even one.
Those are the things nawaambia culture. Because people have come here, wamekuja kusema wako na cancer, wako wagonjwa na si wagonjwa. Mnawachangia, then utapata kuna mwingine ametoka Nyahururu ako na cancer pia. Mwingine ametoka Korogocho ako na cancer, mwingine ametoka Homa Bay ako na cancer. Mna develop a culture ya kuenable theft kwa platform. That is what is happening here. Hata na hii matanga ya kina Milly wa Doc, in as much as we are talking about mtu mwenye amezikwa juzi, let us be wise. Familia inafaa kuachwa watengeneze maneno yao. TikTokers have no business getting involved in familia ya Milly wa Doc. Please, to stay away. Unaona? Wacha tuache kuingilia maisha ya watu sana. To support, una support na unatoka. Hii story ya kuingilia sana ndio ilifanya Baba Talisha akaanza kuambia Shosho wa Chira eti anaweza kuwa hata girlfriend wake. Ama nadanganya guys? Mnakumbuka akikuja live akisema, akimshika nywele, akimwambia, akimpeleka mpaka pedicure. Guys, mmesahau? Si pale vitu zingefanyika yenye hamjawahi kuona? Haya, kwani ninadanganya? Am I lying? Am I lying? Did that not happen? Si alikuja live akaanza kutuonesha vile amempeleka iluongo nang'o cha? Gichi iluongo nang'o makro ang'o nang'o nang'o na? Makro ang'o no yaye? Ile kiti makiri macro water. Macro bla ba, macro mako ile ki, ba, joka ng'ocha iluongo nang'o na? Manikiwa na micro something makiri something. Ehe, micro bla, ango building ero micro blanding pu ha, sijui kusema hiyo word. Sasa alikuja kutuonesha vile amefanyia nani micro angono building, na akapeleka mama kupaka cutex na akampeleka kutenge mpaka wakamwekea wig. And then on top of it all, Baba Talisha akakuja kutuambia eti sasa Shosho Chira ako smart hata anaweza kukua Mama Talisha. Guys, mnakumbuka hiyo kitu? Hey. Guys, ama mmesahau? Am I lying? Si hiyo kitu ilifanyika hapa kwa hii platform? Baba Talisha got too comfortable with Shosho ya Chira. Na hiyo kukua comfortable ilifanyika kwa sababu hakukuwa na boundaries. Alisahau boundaries zake. Ikafika mahali mpaka Shosho ya Chira akaanza kusema eti nini? Hapana, hii ni Baba Talisha guys. Baba Talisha alichukua mpaka pin. We, tunarudi kwa Obidan pia. Nawapatie examples. Hiyo ilikuwa ni Baba Talisha, ni Shosho ya Chira si alikuja hapa kusema eti Baba Talisha kuna pin namba yake, mmesahau? Mpaka tukaambiwa eti account ilikuwa imefungwa, eti kuwa blocked sijui wapi. You guys, mnafikiria mimi nasahau hizo vitu? Sio time ndio nilikuja nika call out Baba Talisha. Mpaka hiyo time kina JB wakaanza kunirarua, nikawaita ni flower girls. Flower girls wa Baba Talisha. Mnasahau? Na hizi zote zilifanyika kwa sababu Baba Talisha hakujua when to stop. Karibu impatie ngori mbaya sana. Haya, hapo hapo katikati Obidan akaingia. Ye pia akakosa boundaries, akasahau ya kwamba huyu ni shosho ya mtu. Obidan ilikuwa baadaye. Yeye sasa akakuwa the worst thing that ever happened to mankind. Mwanaume mwenye mjinga sijai kuona maisha yangu. Akakuja kutuletea mpaka suruali za shosho ya Chira hapa. Guys, that is what happens when you give TikTokers mlango waingie kwa nyumba yako. Suruali ya red ililetwa kwa live. Bra ya red ikaletwa kwa live ya bad girl. Tukaletewa mpaka lingerie ya mwanamke ambaye Obidan anafaa kuconsider a grandmother. Tukaambiwa DCI alilamba shosho. Na wote ni matiktokers. Mmesahau? Inakaa mnasahau haraka sana kama TikTokers. Na hii yote ilikuja kwa sababu ya nini? Matanga. Matanga ya Chira ndio ilileta hizi vitu zote. Shosho ya Chira alipelekwa mpaka Valentine's dinner.
Akapelekwa mpaka kutengenezwa makucha akiwa amekaa side by side na Obidan. Mpaka Obidan akakuwa na guts ya kukuja kuongea kwa live ati mtu asimgongee shosho ya Chira. Mmesahau? Mmesahau ama nini? Yani ndio maana nasema nyinyi, inakaa kuna watu wengine hapa kwa TikTok wamelelewa na manyani, hawajalelewa na wanadamu. Which child that is properly brought up anaweza akaamua kununulia shosho kama ule shosho wa Chira masuruali kama gift? Tuseme ukweli. Ni nani mwenye amelelewa vizuri na wazazi vizuri, akafundishwa vizuri, akalelewa na wazazi, anaweza kununulia mwanamke kama ule masuruali? Let us just be honest. Eh? Alafu anakuja kwa line anasema eti mtu asimgongee shosho wa Chira. Na anaisema shosho wa Chira pia akisikia, guys. Shosho wa Chira naye pia akakuja kutuambia vile Obidan amemwacha, ako peke yake. Anataka atengenezewe, kama inawezekana anunuliwe ploti ingine na awekewe electric fence. Guys, hizi vitu zote ati ako lonely. Kina Obidan siku hizi Nyasaye uora, Nyasaye uora. Let me tell you guys. Haya, tukatoka huko, tukatoka hiyo matanga, drama ya hiyo matanga ya kina Chira bado iko mpaka leo, bado inatufuata mpaka leo. The trauma ya matanga ya Chira bado inatufuata mpaka leo. Mpaka leo hadi Baba Talisha akaoa bibi, hatukujua bibi ni Brina ndiye alikuja kututobolea siri eti bibi. Sijui hiyo siku Brina alikuwa amelewa kwa live ama nini. Si Brina ndiye akakuja akatuambia bibi ya Baba Talisha anakuanga kwa bedroom na shosho ya Chira. Guys, vitu zilifuata one after the other. And all of it, it was lack of boundaries, ethics, respect, not knowing what your role is in a particular time and why. Matanga nayo ilifanywa aje? Chekesha. Mpaka MC Chris alikuwa anasimama juu ya kiti. Pesa tulitoa, lakini matanga mpaka makwapa ya MC Chris ilikuwa ni kama mfereji. Makwapa joto hakukwata na podium ya MC mwenyewe kwa matanga ya Chira. Nani alikuwa naimba ule wa sijui one time, one call, one time away. Anaitwa nani ule? One time away. Anaitwa nani huyo? One time, one time. Alikuwa karibu kuanguka akiwa anapanda, amepanda kiti, amepandishwa kwa kiti yenye inatetemeka. Kiti inatetemeka, miguu za minia huo hii afadhali. Ilikuwa inatetemeka na one time, one time ako hapo tu, yani watu wameshikilia tu hivi wanaomba afadhali, hata afadhali afanye nini, amalize kuimba ashuke chini. Kidogo kidogo vituko gani tukaletewa? Si ni tu watu wa TikTok. Matanga yenye maridadi kabisa, tukaletewa keki. Shosho ya Chira analishwa keki. Guys, ni nini hatukuwahi ona kwa hii TikTok? Mbona mlan? Sasa mnakuja hapa mnajifanya ati Diana Rose ako na wivu eti ni mama mchawi. No way. There's no uchawi. I'm telling you the reality of the ground. Story ya kuenable michango kwa hii TikTok wachaneni nayo. Mnapenda kujiletea mashida hapa. Unaona? Wachaneni nayo. Michango michango. Kidogo kidogo tukatoka huko kwa sababu watu walifikiria pesa iko kwa TikTok. Si ndio tukaenda kutafuta mtoto wa Peter Kioi nini? Budalangi. Si tulifika Turkana tukitafuta mtoto wa Peter Kioi? Ama Mbakaji. Mtoto tulienda Garissa hatukupata. Tulifika nini Homa Bay hatukupata mtoto. Tulienda Kisumu hatukupata mtoto. Tukaenda kila mahali, hata Uganda tulifika. Hatukupata mtoto mpaka sasa hii tunatafuta mtoto. Si mtoto wa nani? Si tulizika ni? Tulizika mate. Walitufanyia sarakasi mpaka tukapelekwa mochari. Guys, tulipelekwa mochari kutafuta maiti. Maiti. Bado tunatafuta mtoto mpaka leo. Na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya pesa yenye ilitolewa kwa Chira pale. Huyo mkachanga mkasema, oh, mtachanga na vichwa zenu ngumu. Mkachanga kwa sababu mlikuwa mnasema ati mnachukia Diana Rose. Si mlichanga? Pesa ikamwagwa yote pale nini?
Wakidinyana na MC Chris. Hiyo inaitwaje? Pale ile hiyo club inaitwaje? Ile club yenu mnaitanga aje? Oliver. Hiyo club Oliver huko. Mlienda Oliver Club. Haya, mkatoka huko. I'm telling you what we have enabled here. Quiver, yes. Tukatoka Quiver, tukarudi tena kidogo, basi haya tukapatwa tena na matanga. Huko kwa nani? Kwa kina Otoyo. Kwa kina Otoyo, kwa kina Otuoma. Mkachanga pesa, mkaletewa budget ya pesa ngapi? Chekesha. Muliletewa budget ya pesa ngapi? Kumbukeni, we are going back down memory lane very clearly. Mliletewa budget ya 3.5 million. Don't forget. Kumbuka mwenye analeta budget ya 3.5 million hajawahi kufanya kazi, hajawaletea pesa yenye yeye ameweka. Mlikuwa mnaenda kupanga matanga, mazishi, kila kitu from scratch. Mpaka sisi wajinga mwenye bado tunatafuta nini makaburi za bwana zetu, tulianzisha nini jikoni, angona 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 angona, koso koso jikoni jikoni kwa nini ya. Hebu acha nijiwekee wimbo mimi mjinga. Ati pesa kwa na mjane, tuliweka pesa kwa mjane, wacha niweke nini? Wacha ni we are going back down memory lane. Yomera base tagora ya Tukaambiwa nini? Ati mimi na mimi ndio hapo tukapo tukaona ai wai basi sasa matanga imeanza jamani, na mtu hata hajaanza kufungua mlango yake. Mimi nikasema ai wacha sasa si tu nini? Tukasema wacha tusaidie huyu mama at least afungue mlango. Ili at least watu wafanye nini? Waingie jamani. We chekesha.
Your money should go to your family and not transfer fees. The RIA app has been my go-to for sending money back home.
Hey, hey, siwezi kusahau. Hey.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.